Their melodious young voices can brighten any dark day. This is the morning lesson ongoing at Mabirikani Primary School in Kilifi County. In this drought-stricken region, some children barely have something to eat at home, but the school is offering some hope.
Hata hiyo enrollment before hatujapata uji ilikuwa iko chini, lakini tunashukuru watoto wameongezeka.
With the ongoing drought, education has been seriously undermined, with some opting to abandon school to stay home as they cannot concentrate in class due to hunger.
Saa hii ikifika saa 4 wakinywa uji wako active kwa darasa.
This school has a population of 132 pupils in the early childhood development education class. Across the county, there are at least 2,287 pupils in 50 ECDE centers.
Tungeonelea kwa sababu huo umri wa vijana wa chekechea na darasa la kwanza huwa ni kidogo sana. So tungeomba kama itawezekana serikali ya kaunti kupitia mheshimiwa waweze kupitisha huo mradi hadi darasa la pili na la kwanza na chekechea.
Imagine we were almost 174. We were less than 80 before. Lakini with the introduction of the porridge, wako 174.
According to the manufacturers and suppliers of the flour that is used to make the porridge, the ingredients are nutritious and fit for the bodies of these young children as they grow up.
Our mother product is Wimbi Mix, which is the one that is mostly consumed with people around and suitable for children, school-going children.
The program was started by a teacher in Digiria Ward, where parents were contributing 20 shillings to sustain the program. However, this became difficult for families, and as a result, the then MCA aspirant, now elected, took it up.
Tukaanza hiyo mradi wa unga Novemba, na akaanza na mimi first kama Fudumulo, nikawa the pilot school ambao nilianza kupima tutachukua unga kiasi gani kuweza kufeed wale watoto na namba gani. After hapo ndo akaanza na 10 school polepole mpaka sasa hii tumeweza kufika 41 schools.
Ijapokuwa ni challenge, manake una deal na PP1 na PP2 na kuanzia pia grade 1, grade 2 kuendelea pia hao ni watoto. Lakini sasa ule uwezo ambao kwa sasa niko nao nilibidi nisimamie hapo kwa chekechea.
The county government says as part of its manifesto and upcoming policies, it will provide food for the ECDE learners in school and encourage school enrollment.
Kuanzia wiki hii kila mtoto wa nursery, chekechea watapewa uji na county.
It is a cup a day, a day at a time for these learners as part of the interventions as the ongoing drought bites harder, but hope is on the sustainable solutions. Saada Hassan, KTN News.